Mtazamaji, baada ya kuongea na wazee, lakini sasa hapa nimekutana na mmoja kati ya wajukuu wa mzee Ntenga, anaitwa Musa Mwile Ntenga, ambaye nitazungumza naye mawili matatu, ambaye kutaka kujua je, maisha yakoje ya mzee wao na pengine tokea aliporudi au yeye anafahamu nini maisha ya babu yake ambaye alienda kupigana vita ya pili ya dunia. Unafahamu nini juu ya babu yako kwenda kupigana vita ya pili ya dunia? Nini ambacho unafahamu kwake?
Ninachofahamu kwake ni kwamba huwa ananipa historia mbalimbali ambazo alikuwa anapigana katika vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo ni changamoto nyingi ambazo huwa ananiambia.
Okay, pengine tokea alipokuwa akiongea na wewe, nini hasa madai yake makubwa ambayo amekuwa akiyaongea?
Kikubwa ambacho huwa ananiambia labda ni kuhusu upande wa pesa ambazo anasema sio alikuwa wanawaahidi kwamba atapewa. Na ni mara kadhaa ameenda wao kama mara tatu hivi kufuatilia, lakini hajaweza kufanikiwa na sijui mpaka sasa ni nini ambacho kinaendelea.
Babu yako ana wajukuu wangapi na wewe ni mjukuu wangapi?
Jumla ya wajukuu wako 46 na pia ni mjukuu wa sita mimi.
Okay, sawa. Babu amezungumzia kuhusiana na hizi pesa ambazo zimekuwa zimetolewa za TASAF. Je, mmewahi kufuatilia katika serikali ya kijiji kuhusiana kwa nini mzee hapati hizi pesa za TASAF ambazo zipo kwa ajili ya kusaidia kaya maskini na wazee?
Hilo kwa ujumla siwezi nikasema maelezo sana kwa sababu tunasikia tu vijiji jirani, huku kwetu halipo. Na wala sijasikia hata mzee mmoja akiwepo. Hata serikali kwenye mikutano ya hadhara hawajawahi tangaza kitu kama hicho.
Okay, na pengine sasa nini umejifunza kupitia maisha ya babu yako tokea alipoenda vitani, aliporudi na mpaka saa hizi? Nini ambacho sasa wewe kama Musa unaweza ukasema nimejifunza kupitia maisha ya babu yangu?
Kitu nilichojifunza kiujumla ni ukarimu, kuishi vizuri na watu, na pia hata ile changamoto ya vyakula mbalimbali ambavyo huwa ananifundisha kwamba labda walikuwa wanakula. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimepata kwake.
Mzee Ntenga anaweza kawa na umri wa miaka mingapi mpaka sasa?
Kiujumla kwa kukadiria, kwa sababu wenyewe zamani walikuwa hawaandiki wala hawana kadi zile za kliniki, labda huwa tunakadiria kwa sababu ile miaka aliyoondoka kwenda vitani, na ndio tunakadiria kwamba ana miaka 109.
Pengine sasa ni nini changamoto ambayo ipo katika hichi kijiji? Wewe kama kijana unadhani endapo itafanyiwa kazi, serikali ikaisikia hiyo changamoto, inaweza ikasaidia kijiji kuendelea na kuleta maendeleo katika kijiji?
Kiujumla ni kuto kupata mambo mengi ambayo naweza nikaelezea, labda kwa mfano kijiji chetu kuto kupata vitu mbalimbali kama mbolea, mazao ya mbegu za mazao, kwa mfano hizi kopa sasa hivi tulishazisahau, lakini wazee wa zamani walikuwa wanapewa bure, lakini sisi sasa hizi kopa tulishazisahau, hata mashamba yetu kupiga kopa sasa hizi ni hadisi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana, labda changamoto ya kijiji kama kijiji. Ningekuwa kiongozi wa kijiji labda ndio ningejua mambo mengi, lakini sasa kwa vile sio kiongozi, napata tu mambo kidogo kidogo kwa wazee.
Ambavyo umevisikia wazee wakiongea, wewe kama moja kati ya vijana unadhani ni nini kifanyike sasa ili kuweza kusaidia kutatua haya matatizo ambayo wazee wanakuwa nayo?
Labda changamoto waweze tu kuwatembelea, alafu na pia kuacha kuahidi vitu alafu visifike kwa wakati. Kwa mfano kama hizi TASAF waliahidi miaka mingi, lakini mpaka saa hizi ndio kama hivi unavyoona. Kwa hiyo serikali kama serikali ijitahidi kutembelea. Labda kwa mfano kama saa hizi kuna wabunge, marais, huku kwetu sisi kukanyaga tunasikiaga tu wapi huko Mwanza wapi, lakini katika mkoa wetu huu hatujawahi ona. Kwa hiyo labda wangejaribu kutembelea wapate matatizo yetu. Kwa hiyo hapo ndio watapata changamoto nyingi, kwa sababu kwetu huku kufika tunasikiaga tu kwenye uchaguzi tunamchagua huyu ni nani, lakini kumuona hatujawahi.
Okay, sawa. Pengine sasa na ukipata nafasi umekutana na Mheshimiwa Rais, nini ambacho ungependa kumwambia ili kiweze kufanyiwa kazi?
Ningekutana naye cha kumwambia, ningemwambia tu kwamba wakumbuke wazee na pia aweze kukumbuka zile ahadi ambazo anaziahidi kutimiliza, alafu hata pia kuzungukia sehemu mbalimbali.
Sio tu kwamba tunamchagua afu hatujui kwamba tulimchagua ni nani na ni yupi. Tunamuona tu kwenye magazeti ya picha mle. Kwa kama live ningeonana naye, ningemwambia tu kwamba ajitahidi kututekelezea mambo ambayo ameyaahidi. Kwa mfano huku mambo ya umeme kwetu huku kama mnavyoona, wengine wamepata, wengine hawajapata. Maji ndio hivyo, sijui mwaka wangapi saizi ni mitaro tu, hakuna maji. Ila ukisikia tetesi tetesi wanasema Mbozi maji yapo nini, hakuna maji, ni maji ya visima tu, tunahangaika tu.
Sasa wakati tunatoka kule London, Elizabeth alisema hela mtapata za mwisho wa vita, hatupata sasa. Sijui ziko wapi. Tunadaya tunakwendaga kwa mkuu wa anasema bado.
Unaenda Vwawa unaonana na nani?
Mara tatu
Umeenda umeonana na nani Vwawa?
kule Vwawa, na wale wanaandika mkuu wa wilaya si kule Vwawa. Wengine walitoka Mbeya, wengine Ileje, ndio walikuwa wanaandikisha. Si tuna vitabu kusema zetu zile hela zilikwenda wapi? Zilitoka London. Si London kule wanasema ziko Tanzania, sijui zinaliwa na nani hela zetu. Mnakula hela za marehemu, sisi tunaitwa marehemu, tulikuwa tunapigana vita.
Ulikuwa nami Haika Sanga na kusiendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi ili uweze kuona namna gani wazee ambao walipigana vita ya pili ya dunia walikuwa na mchango mkubwa, lakini pia maisha yao walioyaishi na nini sasa malalamiko yao ambayo wanakuwa nayo na ni nini sasa wanatamani serikali ingeweza kuwasaidia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.